Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza hapa kwa mara ya kwanza kabisa toka Kajala Masanja aweze kurudiana na Harmonize, leo ndo siku ya kwanza na ndo siku ya mwanzo wa matukio haya ambayo yanaonesha Kajala akiwa na Harmonize. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri na kukingoja sana ni kuona video au picha pamoja ya Kajala pamoja na Harmonize. Ndo watu wengi wajithibitishia kwamba kweli watu wamesharudiana, lakini kwa zile tu zile picha picha moja moja, kila moja anamposti mwenzake na nini, watu hawakuwa wanaamini kwamba hawa watu wamerudiana. Ukipita kwenye comment ulikuwa unakutana na watu wanasema kwamba tunataka video au picha pamoja, nyie wote wawili mnaonekana. Kwa maana yake ndo watu baadhi waamini kwamba bwana kweli hawa watu wako pamoja. Wengine ni matomaso jamani, kuona kitu mpaka washike. Lakini ndo hivyo, kwa mara ya kwanza Kajala Masanja pamoja na Harmonize wameweza kuonekana, na Kajala bwana ndo kaposti hii video kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba bwana Harmonize ndo anajipendekeza pendekeza sana, matukio mengi anakuwa ni posti Harmonize, lakini Kajala design kama kakausha fulani hivi. Sasa hili limekuwa ni tukio la kwanza na Kajala Masanja ndo amekuwa mtu wa kwanza kuliposti.
Ubahili mwisho Iringa, uone kina Konde Boy wanavyokamua ndinga. Kajala bwana ni mtu tena zote kirenji, mwenzetu umetuma kalaki tu na bado nauliza chenji. Eti kisa cha kumvimbia bibi bongo chipsi na vikuku, mpaka ukijiunga bondia zichape na mapio ama kiduku. Ndo maana kipendacho miti pombe tunanunua ili ikifika mida ya miti asije akasumbua.
Alafu Kajala bwana akaja akaandika ujumbe mfupi tu, anasema kwamba I love my gym routine, alafu hashtag Deka, I love my gym routine, alafu akaweka hashtag Deka. Unaona bwana, baada ya kusema hivyo huyu J Modako akaja akasema alo we. Petman wa kuacha akaja akasema mama P wake wewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mara akupige teke la uso pap, sijui itakuwaje jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba I love this couple, haki ya Mungu. Huyu mwingine anasema kwamba lazima we love I say. Anasema kwamba huyu mkaka nitamroga, kwamba huyu mkaka nitamroga mie, alafu akamtagi pale Kajala. Huyu mwingine akaja akasema kwamba le madam the boss lady manager Kajala Masanja ukiwa na msanii wako Harmonize. Anasema anyway, nikiwa mkubwa nataka niwe kama ninyi I say. Huyu akaja akasema nyie nimependa. Huyu mwingine akaja akasema mashallah, Mwenyezi Mungu awasimamie, ndo mtuletee mdogo wake Paula sasa. Na sio kushinda gym kila siku alafu mnachelewa kumleta mdogo wake Paula. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du mashallah. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndio wamependezana sana kwani wewe upendi watu wafurahie mapenzi yao jamani? Mbona Mtume Muhammad alimuoa mke wake ambaye alikuwa na miaka 40 na yeye alikuwa na 25. Shida iko wapi kwani? Huyu akaja akasema kwamba mkewe, lakini ushasema, lakini huyu hawajaoana. Kwa sababu kwamba mbona kawaida na wao wakiamua kufunga ndoa dini inaruhusu. Kwa sababu kwamba acha laana wewe, kwa sababu kwamba ila hao bado hawajaoana wanazini tu. Usiwafananisha na Mtume. Kwa sababu kwamba basi kama unajua kama hayakuhusu waachie wenyewe, usijitie kimbelembele. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kiukweli nawapenda. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unamtesa jamaa wa watu anajikaza mwishowe eti mwishowe jamani. Mwingine anasema kwamba nakuonea wivu sana Kajala Masanja, unapendwa kinoma. Akaja akasema kwamba dana, mimi nataka niwe hivi nikiwa mkubwa, niwe kama Konde Boy. Huyu mwingine akaja akasema kwa hicho kitambi mimi hapana ise. Kwa sababu kwamba kwani kinauma. Sasa kwamba unatupa heka heka Harmonize. Kwa sababu kwamba this is what I was waiting for. Please Kajala, more picture and videos please. Mwingine akaja akasema kusema ukweli mnaendana sana. Mwingine akaja akasema kwamba nani kaangaliza Nani kaangaliza zaidi ya mara mbili? Lakini alikuwa anamaanisha kwamba nani kaangalia zaidi ya mara mbili. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasema jamani jamani jamani, kumekucha huku. Kwa sababu kwamba mimi na meza mate tu, wacha tu mimi na meza mate tu jamani hapa. Kwa sababu kwamba ila kuna watu wanaenjoy sana hapa katika hii dunia. Kwa sababu kwamba yani sio wengine sijui vipi tu yani. Kwa sababu kwamba bahati ndo hatuna ndugu yangu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umeamua kuolewa na kwa hiyo mmeshaamua kuolewa na watoto zenu jamani. Kwa hiyo mmeshaamua kuolewa na watoto zenu. Naona hapa replies zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya huyu kuwa ameuliza swali hilo la kijinga. Huyu hapa akaja akasema kwamba hamna namna. Huyu mwingine sasa punguza upuzi. Kwa sababu kwamba kwani nimedanganya? Kwa sababu kwamba uko sahihi ila wamependana sana na hao, kumbuka sio wa kwanza ise. Huyu akaja akasema mimi sijasema wa kwanza kaka, ila uhalisia ndo huo. Wameamua kuolewa na watoto wao. Rudisha miaka 20 nyuma, wakati Kajala Masanja anamzaa Paula, HARMONIZE alikuwa na miaka 7. Sasa si mwanae huyo? Huyu akaja akasema kwamba haya sawa, ila nahisi hata nawe ushawahi kutoka na mtu aliyekuzidi umri, au inawezekana ushaolewa na aliyekuzidi umri na ila haijahalalishwa. Huyu akaja akasema kwamba haiwezekani nitoke na mama mdogo wangu aisee. Kwa sababu kwamba yani akaendelea kwa kusema kwamba yani nimekaa mmezaa watoto. Mama anasimulia mwaka fulani kulikuwa na njaa kubwa, ila baba yenu alikuwa hajazaliwa. Anasema huo si ufala, sitaki mimi haya mambo. Eti yani mmekaa alafu mama yenu anaanza kuwasimulia eti mwaka fulani kulikuwa na njaa kubwa sana, ila baba yenu alikuwa hajazaliwa. Kwa sababu kwamba makasiriko hayo yakaja akasema kwamba ya kumuona mama mdogo wake au ya kumuoa mama mdogo, ni kwamba makasiriko ya kumuoa mama mdogo wake au jamaa naona akajaribu kuwajibu kila mtu aliyekuwa anakuja kumwataki. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa muonekano anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi siolewi naoa na siwezi oa mzee. Anasema ulishaona wengine wenye hela wanaoa mama zao. Anasema mtazame marehemu mzee Mangi, Lyatonga, Mrema na kuendelea, utajifunza kitu. Anasema mtazame mzee marehemu mzee Mangi, mzee Mengi, lakini vile vile Lyatonga, Mrema, utajifunza mengi kutoka kwao. Kwa sababu kwamba anasemaje, mbona hayo mambo Ulaya tu yapo jamani, kila siku yanaendelea. Mbona Ulaya hii ni kawaida sana, bongo tu ndo mnaona kazi na kuanza kushangaa. Kwa sababu kwamba sasa hapa sio Ulaya, wewe kila watu na tamaduni zao. Hata Ulaya wana wanawake wanahudumia familia zao. Hata Ulaya wanawake wanahudumia familia zao. Ila bongo mwanamke ukifanya hivyo nongwa. Mwanaume anaitwa eti mwanaume suruali. Ni tamaduni tu. Hii ni bongo bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.